Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, peke yake anaweza. Naimba Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, peke yake anaweza. Yesu Mwana wa Mungu, Simba wa Yuda.
Tupige kelele nyingi zaidi. Asante. Uko nyuma sijasikia kelele. Thank you. Thank you. Thank you. Naomba nipokee kila mmoja, nikaribishe kila mmoja, niseme karibuni sana na asante kwa kuwa nami hapa. Naomba twende pamoja nawe. Kitabu ni cha Mwanzo 11:27.
Na hivi ndivyo vilivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abrahamu, na
Hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa nani?
Abrahamu na Nahori na Harani.
Akazaa Abraham, akamzaa Nahori, akamzaa Harani.
Harani akamzaa Lutu.
Lakini Harani naye akamzaa Lutu.
Harani akafa kabla ya baba yake Tera
Harani akafa kabla baba yake Tera
katika nchi aliyozaliwa.
katika nchi aliyozaliwa. Tulia hapo tu. Nataka kusema hivi, Tera alikuwa ni baba wa Ibrahimu. Ibrahimu akazaliwa, brother yake aliitwa Nahori na mwingine akaitwa nani? Haran. Wakati mambo haya yanafanyika, asilia kabisa ya maisha ya Ibrahim ama Tera na watoto wake walikuwa naishi Uru wa Wakaldayo. Uru wa Kaldayo, hapo ndipo maisha yao yalikuwako yanakulia hapo. Lakini hapo alipokaa Mungu akiendelea kuwa na wao, Tera akiwa jui Mungu anafanya mambo tofauti. Haran ambaye ni mtoto wa Tera ambaye ni ndugu yake Abraham akafa. Alipokufa hapo Uru wa Kaldayo, akaacha mtoto ameitwa nani? Lutu. Kisha ikafika masaa ya Mungu. Mungu akataka watoe kutoka Uru wa Wakaldayo waende Kanani, wakakae Kanani, wakaishi Kanani. Lakini walipotoka tu katika Uru wa Wakaldayo, wakapitia mahali kunaitwa Haran, kisha wakakwama Haran. Walipokuwa Haran, Tera naye akakufia Haran akiwa zaidi ya miaka 200. Akakufia wapi? Haran. Alipokufia Haran, ikabidi ni masaa lazima Mungu ampeleke Ibrahimu pale anataka kumweka. Kisha akatoka Ibrahimu akiwa na miaka 75, wakashikana yeye na mke wake pamoja na Loto na wale alikuwa nao, watoke Haran waanze safari ya kuelekea Kanaan. Haleluya! Kwa sababu Mungu hakuwa awabarikie Haran, walikuwa abarikiwe Kanaan. Sasa ikabidi aondoke Haran, aanze safari ya kuelekea Kanaan. Ibrahim alipokuwa anaondoka Haran alikuwa na 75 years. Sijui wewe una ngapi leo? Yaweza kuwa ni 50, 40, 20, haujachelewa. Safari ya Kanani bado unayo. Halo, safari hiyo bado unayo katika kiwango cha miaka ile ulionayo, hiyo safari bado iko. Leo ninasema hautabaki Haran. Wamekuzoea Haran, wakakutaja jina Haran, wakakuongelea Haran, lakini maisha imefika, ninaondoka Haran nikianza safari ya kuelekea Kanani. Hey. Kule Kanani tunakoenda ni nchi ya namna gani? Ni nchi ya maziwa na asali, tamu sana. Hapo waliambiwa wataishi kwa manyumba ambayo hawakuyajenga. Wakifika namna hii, wanaishi kwa manyumba ambayo hawakuyajenga. Na leo nasema namna hii, niko na mtu tunaondoka naye, niko na mtu tunaondoka naye. Mwanzo 12:1, soma.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Hapo ndipo Abraham anajiwa na Mungu sasa, akiwa Haran, akajiwa na Mungu, akaambiwaje?
toka wewe katika nchi yako
Toka wewe katika hiyo nchi yako ya Uru wa Kaldayo, na utoke Haran usafiri.
na jamaa zako
Haran hautabakia. Mungu alipokuwa na kutoa Uru wa Kaldayo, maono yake yalikuwa ni kukupeleka wapi? Kanani. Haikuwa ni Haran. Hata kama ulifika Haran na ukakaa Haran, baba unaondoka. Mungu akamwambia aondoke katika nchi ya kwao, nchi ya asilia ya kwao ambao ni Uru wa Wakaldayo. Ehe,
na jamaa zako
aondoke na jamaa zake na nyumba ya baba yake
na nyumba ya baba yako mpaka nchi nitakayokuonyesha.
mpaka nchi atakayekuonesha.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa
Nami nitakufanya wewe Abraham kuwa taifa kubwa.
kubwa.
Wapendwa, nielewe, Mungu hakumfanya Abraham kuwa taifa kubwa kwa nchi yao ya asilia. Hakumfanya kuwa mtu mkubwa na kumbariki kwa Uru wa Kaldayo. Ilibidi atoke kwa Uru wa Kaldayo, ndipo akaingia Haran. Bado Haran haikuwa abarikiwe, kuna mahali alikuwa anaenda zaidi ya hapo. Soma tena, rudia hapo.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Kuna mataifa makubwa hapa, kuna mataifa makubwa hapa. Wewe ondoa mawazo ya hapa Mishomoroni, nataka ujione kuwa taifa kubwa. Tunaelewana? Walipotoka na wewe na kuambia kile kimekufunga Uru wa Kaldayo, unaondoka, hautakwamia Haran. Kuna mahali unaenda wewe, na ndiposa nimekuja ili uende kule unaenda. Maandiko yako wazi. Ibrahim baba yake Tera alikuwa ni mtu wa uganga na uchawi, alijua miungu. Kwa hivyo lazima alikuwa aondoke kwa Uru wa Kaldayo, nchi yao ya asilia. Leo nataka uondoke kwa asilia ya kwenu. Mimi ni Mribe, ondoka. Mimi ni Mchonyi, ondoka. Mimi ni Mtaita, ondoka.
Kuwa mtu wa kimataifa Bwana. Halo, kuna watu leo asilia ya kwao inawafanya wasibarikiwe kwa sababu wanataka kuishi kama babu zao na nyanya zao vile walivyokaa. Leo nataka kusema wewe ni mtu mwingine tofauti. Kuna kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Wewe na mimi si kizazi cha kwanza, na saa hii kuna Mungu tumemjua. Habari ya kina Sindase Zalamkaze, wachana nayo. Sometimes try to talk English. Okay? Lugha ya pesa. Sio kila mahali ukipita asili yako nasema huyu ni Mchonyi. Asili yako mtokuangalia mtaita huyu. Okay, naangalia mimi nakaa mtaita huyu. Saa ingine hata ukipita namna ukifika Uganda kuna watu baba hapa ni Mkamba, lakini kumwangalia utafikiri ni kabila nyingine tofauti. Lazima tubadilike katika asilia. Sasa Abrahamu ilibidi abadilishwe katika asilia ya kwao ya kuishi katika Uru wa Kaldayo, na Mungu ndo alimbadilisha. Ndio hapo Mwanzo 12 kaambiwa toka kwa nyumba ya kwenu na kwa jamii ya kwenu, kisha uende mahali ambapo nakupeleka na ukapate kuwa taifa kubwa. Na wewe unafaa kuwa taifa kubwa, unaniangalia tu hapa ni kama unafikiria kuwa taifa ndogo. Geukia mwenzako mwambie think big. Mwambie tena, wacha kujiua ati kwamba mimi nitapataje kazi. Hapana, taifa kubwa ni taifa kubwa, lazima litaendelea. Nataka niwaambie, kama uko chini yangu hapa, ngoja hii maombi natandika hapa, tuone kama utabaki hivyo wewe. Maisha lazima ibadilike. Unanielewa? Maisha lazima ibadilike. Hatutabaki namna hiyo. Toka kwa asilia ya kwenu, maisha ya baba yako, maisha ya babu yako, maisha ya kwenu yaondokee, na ujue ya kwamba mimi si mtu mwingine. Baba yangu mimi hakuwahi kuwa na gari, alikuwa dereva wa kuajiriwa. Okay? Today kwa Mungu nilimjua, I'm driving my own car. Okay? Sasa naomba leo, wacha kuishi maisha ya babu yako, wacha kuishi maisha ya nyanya yako, wacha kuishi maisha ya ukoo wa kwenu. Ishi maisha yako katika Bwana, na kisha ujue wazi ya kwamba wewe unaondoka kwa Uru wa Kaldayo ukaingia Haran. Haran bado Mungu hajatosheka. Ondoka Haran. Yawezekana umejenga nyumba, bado ondoka Haran. Yawezekana uko na gari, bado ondoka Haran. Kuna mahali atakana uende, bado haujafika. Ukisoma hapo chini kitabu cha Mwanzo 11 kwenda chini, utapata hata wakati Abrahamu anatoka Harani, si kwamba alikuwa mikono mitupu. Kuna baadhi ya vitu alikuwa navyo akitoka. Mnanielewa? Sasa na wewe, kuna watu ulipojenga nyumba akili imeishia hapo, kumbe bado uko Harani. Mtu ulipopata gari akili imeishia hapo. Alo, tena hiyo gari uko nayo ni Vitz. Alo, na unapata akili imeishia hapo. Kile nataka unielewe namna hii ya kwamba Mungu anakuwazia mambo makubwa. Kuna mahali atakana uende, wacha kumangamanga hapo, ondoka. Hakuna stagnation ya maisha yako, hakuna stagnant ya maisha yako. Ni kuondoka, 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 kuondoka. Orama ya ya ya, ni kuondoka. Ora baba baba. Ah! Halo, Abrahamu akaambiwa taifa kubwa, alafu msomi
Na kukubariki
Tena Mungu atambariki
na kulikuza jina lako,
na atalikuza jina lake.
Nawe
Majina ya watu yakuwe hapa. Alo, wacha kujiua. Niangalie vizuri, hilo jina likue. Hapana, likapate kukua, na kama litakuwa, nielewe namna hii, watoto wako wawe na majina makubwa, na wewe jina lako liwe kubwa. Nisikie kwa umakini Bwana. Sikia, sikulala nikiteseka bure. Hata Yesu hakuteseka msalabani bure. Ndio maana leo tunaokoka. Sikuteseka bure. Watu hatafinywa hapa na Mungu tunamtaja. I'm telling you, wale wa Ulaya kaeni tayari muondoke. Na sikia, wacha kuwa na mawazo mbili mbili. Itawezekana, haitawezekana, itawezekana. Mimi huyo si mtu wa imani yangu. Imani nilionayo na mtu kwamba unaweza. Yaani kwa Kiingereza, I can make it and you will make it. Sema I will make it. Hiyo ni Kiingereza baba. I will make it. Na kwa Kiswahili? Ha? Ha? Kwa Kiswahili utafaulu. Akili yako kama iliuawa na majirani kwa hapa niinue. Na naomba unisikize. Nilipokuwa katika hii maombi, nilipofika siku ya 6, niliomba alafu nikabebwa na usingizi. Kisha nikaletewa ili kanisa likawa na watu wengi zaidi ya vile lilivyo. Kisha nikaletewa mimi na mke wangu, hatuko hapa, tunaketi mahali kama hapa. Lakini kile kiti nimekalia na my wife kilikuwa ni kiti standard sana, si kama hizi standard. Kisha nikaambiwa na Mungu, angalia kanisa. Nilipoangalia nikawaona nyinyi nyote, hii mavazi mmevaa yamebadilishwa, sura zenu zimebadilishwa. Nikawaona nyote, kila mmoja, yani mumebadilishwa mkao watu wa ardhi. Ngoja, am I talking to somebody? Mkao watu wa ardhi. Kama hujui ardhi, Kiingereza ni standard. Yani standard ardhi umeinuliwa kiwango kingine. Nikaona watu wana shine, nyote mko mna shine, mavazi mazuri, mkao mko katika nguo ambazo mmevaa. Yani wacha hizi nguo mnavaa, hizi ambazo mmevaa sikuziona. Niliona dresses zingine, hata mke wangu hii mavazi anavaa, nilimwona akiwa katika nguo nyingine tofauti. Nilikuwa nikuangalia hivi mpaka nilikuwa nasikia nasema, oh Mungu asante vile mko mmekaa. Alafu nikaona waimbaji wamekaa hapa, hawakuwa pale, walikuwa wamekaa hapa na walikuwa wamevaa uniform. Ile uniform walikuwa wamevaa sijawahi iona nayo, walikuwa wamevaa uniform nzuri. Alafu walikuwa wamekaa hapa mpaka sura zao ninawaona, wakakaa hapa, kisha wakawa wanaimba Mungu. Nikasema the glory is here with us. Hiyo kitu imenifanya after 2 weeks I will go back again to another long prayers. Nataka kuona kile Mungu amenionyesha kimetokea. Nikaa nashindwa, nauliza nitaenda kuhubiri ujumbe gani? Namalizia maombi, nikapewa maneno haya ninayekupatia sasa. Unanielewa? Nikaona watu wamechange. Yaani mlikuwa watu wa ardhi, watu wakubwa. Yaani vile mlikuwako hamfanani na Mshomoroni. Hamfanani na Mshomoroni.
Nikajua kuna kitu kikubwa Mungu anaenda kutendea watu wake hapa. Wale wote mlio chini ya neema hii, your life will never be the same again. Maisha yako yatakuwa kawaida. Hapo ndo niliona umuhimu wa maombi niliyobeba. Sikuona tena kuchoka, niliona mpaka nimalize 8 days. Ninamaanisha kwamba hakuna miungu. Wale wote mlitaka kuuawa kwa ajili ya nyota zenu. Kisha nisikie Mungu akaniambia, nilikuwa nimeinuka tu, nimechoka, naenda kujikelea namna hii, nikiwa macho hivi. Mungu akaniambia ombea, bado sijaona ndoto ingine. Nikaambiwa ombea taa yangu na nyota ing'ae katika kanisa. Mnanipata vizuri? Na ndio hii nakwambia kwamba mimi siongei hadithi, neno la Mungu si hadithi. Reality itakuja. Reality itakuja. Na hakuna mtu atakufa hapa mpaka hiyo reality uione. Nobody will die. Nobody will die. Mpaka mshuhudie wema wa Bwana hapa. Mseme kweli imetendeka. Umeelewa? Soma.
Na kukubariki na kulikuza jina lako.
Utabarikiwa na jina lako Mungu anaenda kulikuza. Mungu anaenda kulikuza. Mungu anaenda kulikuza hilo jina lako kuwa mtu mwingine. Naomba urudi Isaia 51 mara moja. Soma mstari wa kwanza. Isaia 51 mara moja. Ala.
Nisikilizeni ninyi mnaifuatia haki.
Naomba munisikilize nyote ambaye mnaifuatia haki hii. Nyote ambaye mnaifuatia haki hii na mkasema mimi na Mungu, Mungu na mimi, nisikizeni.
Ninyi mnaomtafuta Bwana,
Nyinyi mnamtafuta Bwana.
Uangalieni.
Nyote mnamtafuta Bwana. Mnatamani huyu Bwana awasaidie mahali. Mnatamani huyu Bwana awainue mahali. Mnatamani huyu Bwana awatetee. Mnatamani huyu Bwana ashikilie maisha yenu.
Uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa.
Leo angalieni ule mwamba mlitolewa kwa kuchongwa. Mwamba ni nani? Mungu ndiye aliyekuwa mwamba wa maisha yetu. Tumetoka kwake.
Na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa
Na kuna tundu la shimo mlitolewa mkafinyangwa mkawa wanadamu. Twende mama.
Mwangalieni Ibrahimu baba yenu.
Kalia Ibrahim baba yenu.
Na Sara.
Ibrahim baba yenu na Sara Aliyewazaa.
aliyewazaa. Kwa maana alipokuwa mmoja tu,
alikuwa mmoja, wamekaa Uru wa Kaldayo, wakaja Haran. Leo Bwana anawaonekania. Taa ya Abrahamu inawaka. Taa ya Abrahamu inawaka, akisema nalimwita akiwa ni mmoja peke yake, lakini masaa imefika, taa ya Ibrahimu iwake, aingie, aingie Kanaan.
Nikambariki.
Nikambariki.
Nikamfanya kuwa wengi.
Nikamfanya wakawa wengi.
Maana Bwana ameufariji Sayuni.
Bwana anaenda kufariji Sayuni.
Amepafariji mahali pake.
Anafariji mahali pake palipokuwa ukiwa.
Amefanya
roho ya ukiwa iondoke. Kanani hakuna ukiwa. Kanani hakuna ukiwa. Roho ya ukiwa ihame. Ambia mwenzako kama umeamua kubaki Uru wa Kaldayo, sisi tumeondoka. Mwambie na mwambie kama umefika Haran ukaona umefika, sisi tumeshaondoka. Mwambie uko wapi? Anasemaje? Tunaenda Kanani, sitaki kukaa na watu Harani hapa. Maono ya Mungu haikuwa Ibrahimu aishie Haran, No, kuna mahali anaenda. Leo namaanisha kwamba kile kidogo ulicho nacho kuna hatua bado Mungu anataka uende.
Amefanya jangwa lake kuwa kama bustani ya Edeni,
Amefanya jangwa lake kuwa kama bustani ya Edeni. Mahali palipokuwa ni jangwa, hapazai chochote, hapana chochote, Mungu amepabadilisha pakawa bustani ya Edeni. Nisikize, Abrahamu alipokuwa Uru wa Kaldayo kulikuwa ni jangwa, lakini maisha yake yalikuwa nini? Jangwa. Lakini sasa amebadilishwa kutoka Uru wa Kaldayo akapita Haran, anaingia Kanaan, anaingia Kanaan na maisha yake yakabadilishwa. Mungu, naomba unisikie, badilisha maisha ya watu. Mungu abadilishe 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 maisha ya watu. Bwana abadilishe maisha yako.
na nyika yake kama bustani ya Bwana, na nyika yake kama bustani ya Bwana,
Nyika akaibadilisha kama bustani ya Bwana.
ya Bwana. Furaha na kicheko zitaonekana ndani yake, kushukuru na sauti ya kuimba.
Soma kwa nguvu tena.
Na nyika yake kama bustani ya Bwana, furaha na kicheko zitaonekana ndani yake, kushukuru na sauti ya kuimba.
Kuna furaha inakujia iliyemjia Abraham. Kuna furaha inakujia, utabaki ni kushukuru na sauti ya kuimba. Amenitendea naimba, amenitendea naimba.
Anaimba, amenitendea, anaimba.
Niliambia watu jana, hii message iandike kwa diary yako siku na wakati. One day you'll remember this day. Baba, nimekuja nishuhudie Baba
Nimekuja nishuhudie, nimekuja nishuhudie, nimekuja nishuhudie.
mapenzi yako. Baba, nimekuja nishuhudie Baba.
Nimekuja nishuhudie, nimekuja nishuhudie, nimekuja nishuhudie.
Baba, nimekuja nikuone Baba.
Nimekuja nikuone, nimekuja nikuone, nimekuja nikuone.
Baba, nimekuja nikuone Baba.
Nimekuja nikuone, nimekuja nikuone, nimekuja nikuone.
Nikuone. Orararara, orarara. Baba, nimekuja nikuone Baba.
Nimekuja nikuone, nimekuja nikuone, nimekuja nikuone.
Nikuone. Kuna neema, kuna neema. Baba, nimekuja nishuhudie Baba.
Nimekuja nishuhudie, nimekuja nishuhudie, nimekuja nishuhudie.
Baba, nimekuja nishuhudie Baba yangu.
Nimekuja nishuhudie, nimekuja nishuhudie, nimekuja nishuhudie.
Baba, Baba, matendo yako yashangaza Baba.
Matendo yako yashangaza, matendo yako yashangaza, matendo yako yashangaza,
Imba leo. Matendo yako yashangaza Baba, matendo yako yainua Baba.
matendo yako yainua, matendo yako yainua, matendo yako yainua,
Baba, Baba, matendo yako yainua Baba.
matendo yako yainua, matendo yako yainua, matendo yako yainua,
Oh, prayer, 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 prayer. Baba, matendo yako yainua Baba.
matendo yako
Yako yainua Yesu.
Matendo yako yainua, matendo yako yainua, matendo yako yainua.
Yes Lord. Yes Lord. Pana neema imekuja hapa. Usinyamaze kimya. Usinyamaze kimya. Pana neema imekuja hapa. Naona uwepo umejaa hii nyumba yote. Oh yes. Oh. Madhabahuni pote, nyumba yote, nyumba yote. Unatoka Haran, unaondoka Haran, unaondoka Haran. Nguvu ya Mungu. Kuna watu wanajawa hapa na nguvu ya Mungu. Kasirika, unaondoka Haran. Nisome kitabu cha Kutoka 10:7, Exodus chapter 10 verse 7. Katika uwepo huo tulio nao kwa nguvu zaidi.
Kutoka mlango wa 10 mstari wa 7. Ndipo watumishi wa Farao wakamwambia, mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini?
Mtu huyu atakuwa tanzi kwetu. Wanaongea habari ya Musa. Ninaomba leo wale wote ambao wamekuhangaisha, wewe uwe tanzi kwao. Wewe uwe tanzi kwao. Wao hawatakuwa tanzi kwako, wewe utakuwa tanzi kwao. Na ukiwa tanzi kwao, wewe upate neema ya kuwahangaisha. Wao wahangaike, wasilale, wasisinzie, wahangaike. Wakikutafuta wanashindwa, huyu mtu ni nani? Hiyo itendeke kwako. Msomi bila kuchelewa.
Wape hawa watu ruhusa waende zao.
Kawaambia huyu mtu ni tanzi, peana hawa watu ruhusa waende zao. Kwa hivyo wanaenda kulazimishwa na kuamriwa wakuachilie uende zako, kwa sababu unaenda kuwa tanzi kwao. Wanaenda kuwa tanzi kwao. Wewe kuanzia leo wapewe ruhusa uondoke. Bwana amesema uachilie uondoke. Yesu anasema achilia watu wangu. Mungu anasema leave my people. Leave my people. Watu wa Mungu waachiliwe.
Wamtumikie Bwana Mungu wao. Hujatambua bado ya kuwa Misri imekwisha haribika?
Wakuache ukatumikie Mungu wako. Wanaambia Farao, tambua Misri imeharibika tayari. Kupitia kwa Musa Misri imeharibika. Ninaomba leo maneno haya Mungu ayatimize kwako. Leo washtuke, ndonge zao zimechomeka, nyoka zimekufa, yani Misri yao imeharibika, yani mambo yao yanaharibika, mambo yao yaharibike. Sema yaharibike kwa jina la Yesu. Ya pili, tatu,
Yaharibike kwa jina la Yesu.
nne,
Yaharibike kwa jina la Yesu.
tano,
Yaharibike kwa jina la Yesu.
sita, Saba.
Fika kwa jina la Yesu.
Vigelegele.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, peke yake anaweza. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, peke yake anaweza. Naimba Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, peke yake anaweza.